Nyumbanitu ni msitu unaopatikana mkoani Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Ni msitu wenye maajabu ndani yake. Natumaini na wewe itakushangaza kutokana na kile ambacho nakwenda kukuambia kuhusiana na msitu huu. Kuna masharti lazima utimize ndio uweze kuingia kwenye msitu wa Nyumbanitu. Sharti la kwanza, hairuhusiwi mtu kuingia kwenye msitu wa Nyumbanitu akiwa amevaa viatu. Sharti la pili, hairuhusiwi mtu kuingia kwenye msitu wa Nyumbanitu akiwa amevaa kofia. Na sharti la tatu, hairuhusiwi mwanamke kuingia kwenye msitu wa Nyumbanitu akiwa kwenye siku zake. Na endapo mtu yoyote atakiuka masharti hayo, atakumbwa na matatizo kama alivyoeleza mzee Julius. Sio hivyo tu, kuna mengine mengi ya kushangaza kuhusiana na msitu wa Nyumbanitu unaopatikana wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Ngasa TV tulifika mpaka kwenye msitu wa Nyumbanitu kujionea yale yanayohusiana na msitu huu. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua. Mzee Julius, shimako kwanza.
Salama kabisa, pole na safari.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Julius Vangameli Ng'ombe ya Ulaya Msigwa, ndio msimamizi wa msitu asili Nyumbanitu pamoja na mapango.
Okay. Okay, sawa.
Lakini kwa saa hizi hapa nitaelezea zaidi mapango ya asili ya Nyumbanitu.
Okay.
Nyumbanitu ni nyumba nyeusi, mtaiona kwa macho mkifika pangoni.
Okay.
Lakini msitu huu ni msitu unaohusika na mambo ya ibada za asili. Makabila mengi yanakuja kufanya ibada zao wenye matatizo mbalimbali, nasi ndio kama wasimamizi na waongozaji tunawapokea na kuwasaidia.
Okay.
Kistori, msitu wa Nyumbanitu ulikuwa una ukubwa wa hekta 1.5. Zamani haukuwa msitu mdogo kama hivyo, ulikuwa msitu mkubwa, lakini mwaka 1948 hadi 1948 na 1958 kampuni iliyopanda miti ya kizungu miwati ndio ilipoingia mwaka huo. Chifu wa Bena ambaye alikuwa anaitwa Joseph Mbeyela aliweza kuona watu wake wengi wanahama kwenda kufanya kazi mbali. Baadaye akaona ngoja ashawishi wazungu waje wawekeze sehemu hii. Lakini pamoja hilo aliwaambia, pamoja nimewaambia muwekeze hapa, naomba msikate kwenye msitu wa asili. Wazungu hawakuamini ile kauli ya chifu, waliona baadaye ni vema tu wakate. Walianza kufyeka sehemu nyingine na kwenye msitu wakaingia baadaye kufyeka. Maajabu yaliyojitokeza kwa nasogea kukata kwenye msitu kama hivi, ukiangalia miti iliyosimama hiyo, wakakata mti ulikuwa haudondoki, unabaki umesimama. Wakakata miti kadhaa, ikaonekana ile miti haidondoki. Mzungu akawaza kwa nini miti haidondoki, bado hakutaka kuuliza. Aliendelea kufyeka, lakini miti ile ilikuwa si rahisi kudondoka. Baadaye wakati anachoma sehemu nyingine na hapa akachoma moto. Ila moto ule haukuingia mpaka ndani, uliishia tu pembeni pembeni kama huko. Maajabu yake mwaka huu inasemekana mvua haikunyesha kabisa. Ndipo alipojiuliza mzungu, kama amelima sehemu hii yote, kwa nini mvua hainyeshi? Na atapanda nini kama mvua hainyeshi? Ikaonekana kama mwezi wa 11 itakayonyesha, wa 12 hakuna, wa kwanza hakuna, wa pili hakuna mvua. Ikabidi muone chifu, kumuuliza chifu, kwa nini mvua hainyeshi? Chifu akamwambia, kwa kuwa umeharibu taratibu na mila zetu, hivi mvua haiwezi kunyesha kabisa, kinachotakiwa ulipe. Basi mzungu akamuuliza, nataka nilipe nini? Akasema kinachotakiwa ulipe, vitu vya kulipa sasa. Kulipe kuku mweusi jogoo, na ulipe kondoo mweusi dume, halafu ulipe ng'ombe mweusi naye dume, mwisho ulipe na kaniki nyeusi. Basi yule mzungu akatekeleza kulipa vile vitu. Yule chifu akawaita wale wazee waliokuwa wanahusika hapa, walikuwa ni wengi waliokuwa wanahusika, wakafanya taratibu zao za mila na desturi, wakafanya matambiko, na inasemekana hivyo walivyofanya mwaka huo, na mvua ikanyesha siku zile zile. Ndipo mzungu akaamini kwamba kumbe sehemu hii inatakiwa iheshimiwe na itunzwe, isiweze kuharibiwa na mtu yeyote. Ndio maana nilivyoeleza kwamba msitu sasa una ukubwa wa hekta 1.5 kufuatana na jinsi ulivyopimwa mwaka 1998, unaweza kupimwa rasmi na watu wa SUA.
Okay.
Ndio hivyo ambao unaendelea kutunzwa kwa mila na desturi mpaka sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo kabla ya kuingia msituni hapa, kwanza kuna masharti ndio uyafuate au unafanya?
Asante. Masharti yapo. Masharti unapoingia kwenye msitu asili Nyumbanitu, kwanza inatakiwa kutoa viatu. Mbili, kama umevaa kofia unatoa kofia. Na tatu, hilo linahusu sana kwa jinsia, kama vile wamama wakiwa siku tofauti hawaruhusiwi kuingia kwenye msitu, ila kama ni pangoni huko unaruhusiwa kuingia wakati wote, ila kwenye msitu ndio kuna masharti kama hayo.
Okay. Na Endapo labda mtu atakiuka masharti hayo, nini kinaweza kumkuta?
Akikiuka masharti kama hayo, kwanza akiingia akiwa amevaa kofia ni kosa katika mila na desturi, na akiingia katika amevaa viatu kama nilivyozungumza, mama akaingia akiwa na taratibu zile kama nilivyokuambia, basi huyu anaweza akaendelea moja kwa moja, asiweze kusimama mpaka atakapofanya nini, akaja akakiri ili aweze kuombewa aweze kupata nafuu.
Okay.
Ndio hivyo.
Na isha kutokea labda mtu amekiuka na akapata matatizo kama hayo?
Waliokiuka kwa kuingia bila utaratibu wapo. Mwaka 1992 wapo walioweza kuingia bila utaratibu. Ukielewa kwamba 92 vyama vingi vimeingia na uamsho wa Kristo ndio ulijitokeza sana.
Yeah.
Watu wakajua aha, mahali hapa ni mahali ambapo wanafanyia mambo ya ibada za asili ambapo hapafai kiimani. Sasa kwa imani zao waliamua kuingia kwenye msitu wa nyumbani na kuanza kuharibu sehemu hii ya ibada. Madhara yalijitokeza, wale watu wote walipata matatizo, wengi waliumwa, na kama nilivyozungumza, waliingia wengine bila utaratibu mzuri, wakiwa na matatizo wakaendelea, na wengine wakapata vichaa.
Okay. Sawa. Na tiba yake ni ipi sasa?
Asante. Tiba yake, kama mtu umekosea, unafika unawaona wahusika kama hivi tulivyosimamia na wazee na wengine ambao tunakusanya, tunakufanyia taratibu za maombi. Na maombi yenyewe tutakwambia tafuta kuku kama kawaida, tafuta kuku. Ikionekana bado ni zito, unaweza tafuta kondoo. Kama ni limeisha basi, kama bado ni zito inabidi utafuta ng'ombe ili uweze kufanyia ibada ya matambiko, ili uweze kumaliziwa shida zako zote.
Okay.
Na hilo linaambatana hata kama ukiwa na shida mbalimbali za kwako, hii inaambatana katika mtindo kama huu. Karibuni sana. Hapa ni sehemu ya kutolea viatu. Kama tulivyotoa hapa viatu, tunaingia humo ndani kwenye msitu kwa mstari mmoja. Mbele pale kiongozi itabidi tubishe hodi ili tuingie ndani mpaka kufika sehemu ile ya kufanyia ibada zetu za asili. Kwa pale kila mmoja anaweza kaomba baraka zake. Karibuni sana.
Asante sana.
Hapa ndio mahali tunapofanyia ibada kwa mtu yeyote mwenye shida. Akiwa mtu ana shida anakuja kupiga magoti hapa anaomba. Kwa yule ambaye ana shida ya kuomba baraka zaidi, huyo ndio sasa anaweza katoa pengine kuku, akatoa kondoo. Lakini kama ninyi mliyefika mnaweza kuomba, mnatoa tu sarafu. Kila mmoja akitoa sarafu hapa ndio maombi yake yanapita kwa namna hiyo. Na maombi ya asili huwa hayahitaji noti, inataka kutumia sarafu. Nimeelezea pale hizo kwamba kuna vitu vya asili ambavyo vipo utaviona. Kuna vyungu kama hivi. Hivi vyungu walivikula mababu zetu kwa wanatumia kama vile ishara kwamba walikuwa wanatumia kunywea maziwa, kuwekea wengine unga na nini. Kuna majembe kama hilo unaloona jembe hili hapa. Nafahamu halitakiwi kushika, lakini lazima tuwaonyeshe ndipo hapa limewekwa hapa rasmi. Hili jembe ni jembe la asili ambalo si kama kiwanda kilichotengeneza sasa. Viwanda vilivyotengeneza zamani vya wazee wetu kama walikuwa wanatengeneza kwa kuchanganya na mchanga na miti, ndio ilikuwa wanatumia hivi. Na hii hapa ni mashine ya kusagia unga. Kwa maana katika matambiko haya tunatumia unga wa ulezi. Ndio ilikuwa wanatumia unga kusagia unga wa ulezi hii mashine. Hiki kiti ni kiti cha chifu Kigoda. Ndio alikuwa anakalia machifu kiti hiki.
Okay. Sawa.
Tunaonyesha mahali husika muhimu hapa ambapo alikuwa anafanyika ibada, lakini tunaweza sasa, kuna ibada zetu kuu tatu. Kama mlivyoona kuna nguo ile pale na nguo hii hapa na nguo hii hapa. Ile ibada pale tunafanya ya kuomba. Kwa mfano ile mwezi wa 11, hasa ilikuwa wa 10 wa 11. Kama tumewahi wa 10, kama tumechelewa kidogo wa 11 mwanzoni, tunafanya ibada pale kwa ajili ya kuombea watu wote wenye shida na waliofika kufanya ibada zao. Na ile pale ibada ya kushukuru kuanzia mwezi wa 8, wa 8 wa 9, kushukuru kila mmoja alichoweza kufanikiwa. Na hii hapa ni ibada ya kuomba kwa kila mmoja mwenye shida mbalimbali. Angalieni baraka mmefika na kuku wenyewe asili unaona wamesogea wapo jirani hapa hapa. Yeye wasingekimbia kama angekuwa wa kufuga.